Kujifunza utumishi. Cha kwanza kabisa tunapaswa kufahamu kwamba kitendo tu cha mimi kuolewa na mtumishi wa Mungu ina maana kwamba mimi nami ni mtumishi, kwamba Mungu amenipanda katika ndoa hiyo kwa sababu mimi ni sehemu ya utumishi wa mume wangu. Amina. Kwa hiyo kama mimi ni sehemu ya utumishi wa mume wangu, ina maana mimi ni mtumishi. Yaani hilo nilisema tu kwamba hakuna mwanamke aliyeolewa na mtumishi anaweza kukwepa hapo. Niseme tu kwamba ukikwepa hapo tutaona huko mbele, lakini nielezee tu sasa hivi kwamba kukwepa hapo kunasababisha ama kutasababisha ama kumeshasababisha tayari matatizo na uharibifu mwingi mkubwa katika jamii ya kanisa, yaani kanisa kama kanisa. Matatizo yamekuwa ni mengi sana na kumekuwa na vurugu nyingi sana, na shetani amepata milango mingi sana ya kuweza kuingia na kuvuruga kazi ya Mungu, kuvuruga watumishi wa Mungu, kuvuruga familia za watumishi na mambo mengineo mengi. Kwa hiyo maeneo mengi yameingiliwa na kuharibiwa kwa sababu moja tu, mtu mmoja ambaye alibebeshwa dhamana na Mungu alishindwa kusimama kwenye hiyo nafasi, ambaye ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaposema kwamba ili mradi wewe umeshaolewa, umeolewa hata kama mume wako alikuwa sio mtumishi, alafu kisha ulipoolewa ndio akaingia kwenye utumishi, utumishi ulikuwa ndani yake, lakini wakati ulikuwa haujafika. Kwamba ameingia kwenye utumishi, ina maana unawajibika kwa 100%. Nikisema unawajibika kwa 100% ni kwamba una hesabu ya kwenda kutoa mbele za Mungu juu ya huyo mume wako, kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa umeishi, na tutaiona hapa kwa jinsi ambavyo Bwana atakapotufundisha kwa sehemu hiyo. Kwa hiyo ndoa yoyote ambayo imebeba utumishi ndani yake, kwa maana mume ni mtumishi, mwanamke inabidi uweze kujipanga katika namna ya kuishi na mwanamume huyo. Kwa sababu namba moja, pia mwanamume huyo anakuwa amevaa kofia mbili. Kofia ya kwanza ni mume kama mume ambaye anatakiwa asimame katika nafasi zake. Huko nitapaweka pembeni, sitapazungumzia. Lakini kofia ya pili amesimama kama mtumishi wa Mungu, ambapo katika nafasi ya utumishi anakuhitaji na katika nafasi ya mume anakuhitaji. Sasa ukilemea kwenye nafasi ya mume tu, kwamba yeye amekuhitaji kwenye nafasi ya mume, kwa hiyo ukaona hapo ndio usimame, na kwenye nafasi nyingine ukashindwa kusimama, bado haujatatua tatizo, haujaisimamisha ndoa yako, haujaisimamisha familia. Utawajibika kwa ajili ya kundi kubwa ambalo litakaloharibika na kupotea yamkini hata kwa ajili ya mume pia. Miaka ya kule nyuma za muko, miaka ya 90 sijui na ngapi, tulikuwa na rafiki mmoja ni mtumishi wa Mungu. Kafika wakati alikuwa bado kijana, kafika wakati anataka kuoa. Akanifuata kwamba nisimamie, mimi na mume wangu tusimamie harusi yake. Tukakubali. Maandalizi yote wakafanya nini kila kitu, tukaenda na tukaweza kufanya ile kazi. Lakini tatizo, kulikuwa na matatizo mengi sana. Hayo mengine niache, sitaelezea. Tatizo ambalo nataka kulielezea ni moja tu la baada ya ndoa ya ile harusi kuisha. Yule mume ni mchungaji. Sasa siku ya Jumapili imefika, watu wanaenda kanisani. Alafu mbaya zaidi, anakaa karibu na kanisani. Zamani walikuwa wanaruhusu kuabudu shuleni. Kwa hiyo alikuwa anaishi karibu na hiyo shule. Maana yake ilikuwa wakiwa nyumbani kwao walioko pale shuleni wanaona. Na walikuwa wamepewa darasa pale kuabudu. Mama anatoka nje na vyombo vyake anaenda kuosha vyombo, na watu wako kanisani. Mchungaji ndio mume wake. Sasa yule mchungaji sasa si ndio tulisimamia hiyo ndoa sasa. Kesi zikawa zinakuja kwa. Sasa nikauliza ni nini shida ni nini? Yule mama anasema niliolewa, nitataja tu jina tofauti ili isije ka nini. Niliolewa na John, sikuolewa na mchungaji. Kwa hiyo samahani sana. Tunaona yule ameegemea kofia moja, ya pili ameiacha. Tulijaribu kutatua hilo tatizo na kusuluhisha hilo tatizo.
Mwisho wa kuisha ile ndoa haikudumu. Naposema na wewe mpaka sasa hivi iliisha, ilifia, haikudumu. Ukiolewa na mtumishi wa Mungu hapo huwezi kukwepa. Na yule mama sasa, pamoja na kwamba alienda, walikorofishana wakaenda na huduma ikaharibika, anawajibika mbele za Mungu juu ya huduma ya yule mume iliyoharibika. Yaani hiyo ataikuta tu. Na nisikilize niwaambie, Mungu ana principle, Mungu ana misimamo yake. Utasema ndio, inawezekana labda kule alitubu. Kuna toba ya kutubu alafu kisha ukaendelea, ukawa umeacha ukaendelea. Lakini kuna toba ambayo inahitaji urejesho. Hiyo ni toba inayohitaji urejesho. Toba inayohitaji urejesho ni kwamba anapaswa arudi kwa mume wake. Sijui kama tunaelewana. Hawezi kukaa huko akatubu alafu akasema tu kwamba Mungu amesema. Hapana. Hapana. Anapaswa arudi, maana aliwekwa pale kulea kile ambacho mume wake anacho. Sasa huyo hata kama ameondoka akaenda akaolewa huko kwengine, pamoja na hayo bado ni dhambi pia bado anaofanya kule. Maana mume wake bado yuko hai. Bado ni dhambi. Lakini kwa mbali na mambo ya dhambi hii, anapaswa arudi akatengeneze kile ambacho alitakiwa kukitengeneza na kukitunza na kukisimamisha, akashindwa kukisimamisha. Na hapo mimi ndio huwa napenda sana kufundisha nikisema tuwe makini sana katika maisha. Unajua kuna kitu kidogo unaweza ukakifanya ukafikiri kwamba ni cha kawaida, kikakugharimu. Kikakugharimu sana. Napenda sana kutoa mfano wa Hawa. Kitu kidogo alichofanya Hawa cha kusikiliza tu nyoka anasema nini, shetani anasema nini, kimegharimu. Angalia gharama. Mpaka na mgharimu Mungu anatoka mbinguni. Si kwa kawaida ungeona ni kitu kidogo tu. Amesema msile, mkila mtakuwa kama ni kitu kidogo. Ni mangapi ambayo tunakutana nayo ya staili hiyo? Alafu tunayaona kwamba ni ya kawaida. Hatujahesabu ile gharama. Ni kubwa. Kwa maana yake ni nini? Twapaswa kuwa makini katika maisha yetu. Haijalishi wewe ni nani na unaishi katika lipi. Ni kuwa makini katika maisha, kwa sababu Mungu ana kanuni zake. Na sikiliza nikueleze, kanuni za Mungu hazijawahi kubadilika na hazitabadilika. Hazitabadilika kwa sababu sisi tunabadilika. Tokeni kwenye analog, ingieni kwenye digital, mwende mkaingie kwenye mambo mengine pia. Hizo ni shida zetu sisi huku duniani. Kanuni ya Mungu inabaki pale pale, hajui analog, hajui digital, haelewi chochote. Yeye anajua kwamba niliumba na misingi yangu ndio hii, na misimamo yangu ndio hii, na mwanadamu awe hivi, na dunia iwe hivi, na ndivyo itakavyokuwa mpaka mwisho. Tugeuze, tupinduke, tuende tufanye hivi, tuseme kwamba siku hizi kwenye ndoa ni hivi na hivi, siku hizi wanawake, hayo ni ya kwetu na tutaenda kulipa gharama. Kwa hiyo kila mwanamke ama kila mtu ni kuwa makini katika kile ulichokiingia. Kwamba umeingia kwenye ndoa, itambue ndoa ulioingia ni ipi, ukasimame katika ndoa hiyo. Kimbia na huwezi kukwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kwamba mwanamke ana sehemu kubwa sana katika utumishi wa mume wake, kwamba yeye ndio anayeweza kusababisha ule utumishi ukaharibika kama ushuhuda ambaye niliowapatia, ama yeye ndio anayeweza kusababisha ule utumishi wa mume wake ukasimama. Amina. Kwa hiyo tumeona yule ambaye nimeelezea, na nitakupa pia mfano wa kwenye Biblia wa mwanamume na mwanamke ambaye waliambatana pamoja ama walifanya kazi ya Mungu pamoja. Twende katika Matendo ya Mitume sura ya 18. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari ule wa 18 tena anasema 18:18 anasema, baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shamu, na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri. Sasa tunaona hapa, tunamwona kuna mtu anaitwa Akila na Priscilla. Huyu ni mume na mke, walikuwa ni watumishi. Hawa tutasoma na zingine, tutasoma na habari zingine za kwao. Hawa waliambatana katika kila hatua waliokuwa wanakwenda nayo katika utumishi wao. Ndio tunaona hapa kwamba walienda na Paulo, walikuwa ni watenda kazi. Kuna mahali Paulo anasema kabisa kwamba wasalimie hawa ni watenda kazi pamoja na mimi, kwamba hasemi huyu ni mtenda kazi, mchungaji, sijui ni ni mchungaji msaidizi, sijui ni mwinjilisti, sijui ni mwalimu, ni nani, lakini ni mtumishi. Anawaita ni watendakazi pamoja na mimi. Kwamba anamtambua yule mwanamke kwamba yeye ni mtendakazi pia. Na kitu ambacho siri ambayo iliweza kufanikisha huduma ya Akila, Akila ndo alikuwa mwanamume, ni kwa sababu Priscilla aliambatana naye kila mahali. Priscilla aliambatana naye katika utumishi. Mwalimu ametuambia hapa kuambatana sio kwamba unaenda hivi, wewe akienda hivi unaenda hivi, akienda hivi na wewe unaenda. Kwa utu wa ndani anapokuwa kule wewe umetembea naye, umeenda naye. Unabaki ukiwa umebaki huku, wewe ndio unambeba. Amina. Tunafahamu kabisa kwamba Musa wakati walikuwa wanapigana kule chini, ilikuwa mikono yake ikiinuliwa juu kule chini wanashinda. Ikishushwa chini wanashindwa. Kwa hiyo wale waliokuwa wamebaki huku na Musa ndio walikuwa wanaendesha ile vita. Kwa hiyo wewe ni mwanamke ambaye umeolewa na mtumishi wa Mungu, hata kama uko nyumbani unaiendesha vita ambayo mume wako yuko uwanjani anapigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona hawa waliambatana pamoja, na katika kuambatana kwao ndiko ambako kulizaa, walikuwa na kanisa nyumbani kwao, walikuwa na kanisa kabisa. Kwa hiyo kulizaa matunda na walifanya kazi kubwa katika ile wao kuwa pamoja tu na kufanya kazi wakania mamoja. Shida tuko nayo leo, watumishi wa Mungu hawaambatani na wake zao, ama wake hawaambatani na waume zao. Watu tumekaa kama vile mtu anasema kwamba hii hainihusu na huyu anasema hii haikuhusu. Sasa hilo ni tatizo kubwa. Ama wakati mwingine tunakuona kwamba hata kama ni katika utumishi, wamama ama wanawake walioolewa na watumishi wamegeuka tena kwamba sio watumishi, wamekalia zile nafasi kama sifa, kwamba mimi ni mama, mimi ni mama, mimi ni mke wa, mimi Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo sio sifa, hiyo ni huduma. Unayo sifa ya kuwa mke wa fulani kama mume. Hiyo ni sifa yako, jivunie kokote unakotaka kwenda. Piga kelele kila mahali. Tumeambiwa hapa asubuhi. Unaitwa nani? Hata yule wategemeo amesema mimi naitwa nani? Tegemeo. Hilo jina ni la mume wake, sio la kwao. Juzi juzi tu ametoka anaitwa jina la nyumbani kwao. Lakini sasa hivi keshaingia kwenye ndoa, akakamilisha somo naye akasema ni mke. Akataja jina lake la mume wake. Kwa hiyo hiyo ni nafasi yangu ya kujimwaga mahali popote. Nikienda mahali popote sasa mimi ni sisi fulani, mimi ni sisi fulani. Lakini sio ya kwenye utumishi. Ya kwenye utumishi ile ni mzigo unaobeba. Sio sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio sifa. Hiyo unaibeba kwamba ili yeye aweze kusimama na kufanikiwa lazima wewe usimame. Usipoweza kusimama utasababisha uharibifu na milango kufunguliwa ambayo baadaye inaweza ikakupiga na wewe pia uko kwenye ndoa ukashindwa kukaa vizuri kwenye ndoa. Kwa sababu tu unakuta kwamba, nitoe tu mfano, mume wako ni mchungaji ama mume wako ni mhubiri, anazunguka anaenda kuhubiri kila mahali. Hakuna hata siku moja umeenda naye. Kila anakokwenda anaenda, mathalan natoa mfano. Kila akienda Moshi, kila akienda Moshi kanisa lile lile wanamwona peke yake, wanamwona peke yake. Yeye kazi yake ni kusema tu kwamba mke wangu na watoto wangu wamewasalimu, tunataka tumuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaposema tu vile, unaposema vile, anapokuwa pale, kumbuka pale mahali kuna wanawake. Kuna wanawake waviziaji, kuna wasichana wako pale. Kesho na kesho kutwa watamkaribisha. Mimi nimeshazunguka sana, ninafahamu. Watamkaribisha. Ndio tunaomba mchungaji, naomba mlete mgeni nyumbani aje akale chakula nyumbani. Huyo ni mwanamke hana mume. Na ana pesa zake nyingi tu nzuri. Atafika pale nyumbani watakula, mazoea yataanzia pale. Ah, mtumishi, namba za simu na kadhalika, wataanza kupigiana simu. Kesho ataanza kununuliwa mashati. Kesho kutwa atanunuliwa soksi. Kesho nyingine atanunuliwa mpaka nguo za ndani. Sio, mnanielewa nasema kitu gani? Atamsogeza, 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 ataanza kumtupia hela. Hii utanunua vocha. Hii utafanyia hivi. Kesho nyingine anakuja Moshi na ha, basi karibu sana, karibu sana nyumbani. Alipelekwa na mchungaji wake kwa, yani mgeni huyu alipelekwa kwa yule mama na mchungaji wake siku hiyo ya kwanza. Lakini siku zingine anajua njia, ataenda peke yake. Kitakachoendelea huko siulizi, kwa sababu nafahamu kitu gani huwa vinaendeleaga kule. Na tumeshaona vitu hivyo mara nyingi sana. Kwa hiyo sasa anafika kule anakuta msichana amevaa night dress peke yake, kama amevaa vitu vya ajabu ajabu huko ndani. Tumefundishwa wanaume ni kitu gani? Watoto wasiokuwa. Si tumeambiwa hivyo? Ni watoto wasiokuwa. Akifika kule alafu kisha akakuta mambo mengine akapinduka. Atatoka kule nafikiri atakuja kukuambia, akwambia atanyamaza kimya.
Na hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Mtu akishaianza tu unashangaa safari za moshi haziishi tena. Kwa sababu hatumii nauli yake tena, anatumiwa nauli. Na alikuwa anaenda na basi, anatumiwa nauli ya ndege. Sijui mnaelewa nasema kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa usimame katika nafasi yako vizuri sana. Priscilla alilijua hilo. Hakuna mahali Akila alienda bila kuwa na Priscilla. Kila kitu walifanya pamoja. Waliambatana. Amina. Waliambatana. Waliambatana mioyo yao. Waliambatana kiutendaji. Waliambatana katika kunia mamoja. Katika kile walichokuwa wanafanya waliambatana. Mawazo yao yaliambatana. Kwa maana walichokuwa wanafanya, hata kama Akila hayupo, amebaki Priscilla, hataenda tofauti kwa sababu anajua nini mume wake alikuwa akifanya. Na kama Priscilla ndo hayupo, Akila yupo, anafanya kile kile ambacho walichokuwa wamekubaliana. Kwa hiyo unakuta wanaambatana katika ule utumishi. Kwa hiyo yako matatizo mengi sana huwa yanatokea katikati hapo, ambapo uwezo wa kuyazuia unakuwa ni mdogo, kwa sababu tayari mwanya uko. Na ule mwanya unapokuwa uko wazi na matatizo haya yakaja yakatokea, kuja kuziba ule ufa ama kujenga ule ukuta ni gharama. Na gharama yake ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama yake ni kubwa sana. Leo tunafahamu kabisa, tunasikia kuna mchungaji sio na watoto wa nje kule, sio mchungaji sio na nini kule, mchungaji sio na kitu gani kule, sijui askofu ana nini kule, sijui na nini. Yote hayo yanasababishwa na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametaka kusema na sisi kuhusu hili kwamba tuambatane nao katika mioyo yetu, tuambatane nao. Na hata kama ndio ameenda, mimi nimebaki huku nyuma, bado nina mamlaka ya kufunga njia zingine zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo nimeambatana naye. Lakini ukikaa tu nyumbani ukasema ameenda, unasubiri ataleta sadaka gani, anakuja nayo, amepewa bahasha kule, wewe ule utakula na zilizopewa na wanawake kule, atapewa na wanawake kule akuletea ndani ya nyumba ule. Sio kama tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo unafunga zile njia, unatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba ulinzi wa huyo mtumishi uko mikononi mwako. Na Biblia imesema Bwana anaumba kitu kipya ambacho mwanamke atamlinda nani? Mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona huo mfano wa Priscilla na Akila wakiwa wameambatana. Na pia tunamuona jinsi gani sasa tukiamwangalia Hawa, tumeangalia mfano wake kidogo tu pale kwamba kitendo cha uharibifu wote ambao umekuja kutokea, tunaona kwamba wakati Hawa anakutana na shetani alikuwa peke yake. Na kwa sababu alikuwa peke yake, hawa watu walikuwa hawajaambatana. Kwa hiyo aliweza kuchukua nafasi ya kwa sababu gani? Yale yote ambayo shetani alikuwa anamueleza Hawa, Hawa asingechukua hatua ya kuchuma lile tunda kama wangekuwa mioyo yao imeambatana na pamoja na Adamu. Kwa sababu asingechukua hatua ya kuchuma. Tayari alikuwa yeye anajimiliki peke yake na Adamu anajimiliki peke yake. Kwa hiyo alikuwa anaweza anafanya kile anachotaka yeye mwenyewe, kitu ambacho ni kosa. Kwa hiyo tukiangalia pia katika kama ni ndoa, unakuta Biblia inasema kwamba mwanamume ataacha wazazi, yani watu wa kwao, ataambatana na mke wake, naye atakuwa mwili huu mmoja. Kuwa mwili mmoja maana yake ni kwamba hakuna chake wala hakuna cha kwangu, kwamba vyote ni vimoja. Sasa ukiangalia katika sura hii ya Hawa unakuta kabisa kwamba hapa tayari tatizo lilikuwepo. Tatizo lilikuwa kwamba kuna kitu ambacho, kuna mbegu ambayo shetani alikuwa ashaipanda ndiposa amsogelee Hawa. Kwa sababu kama wangekuwa wako katika kunia mamoja, ule mlango usingekuwa uko wazi, ungekuwa ulifungwa. Kwa hiyo Hawa akamsikiliza. Na hata kama ndio alimwambia Mungu amesema msile, lakini anadanganya, alitaka msifanane naye. Angesema ngoja kwanza nikamuulize mume wangu. Asingeamua kufanya hivyo. Ni mara ngapi tunajiamulia vitu vyetu sisi wenyewe tunafanya huko? Hatutaki hata kusikia, hatutaki hata kuulizwa. Tena zingine hata kusema hatusemi. Hilo ni kosa, kwa sababu katika hilo linazaa uharibifu ndani. Kwa sababu tumeona huo uharibifu ambao umezaliwa hapo kwa Hawa. Matokeo yake tunajikuta tumeingia katika matatizo na kusababisha familia ikaingia kwenye matatizo, na pia kusababisha utumishi wa Mungu ukawa unatukanwa kupitia mimi, ambapo nimeshindwa kuambatana na mume wangu hata kuhakikisha kwamba kila jambo linakuwa wazi kwake na la kwake linakuwa wazi kwangu. Kwa hiyo namwacha anaenda kivyake vyake, na mimi najua tu kwenda kumshirikisha yale nayoona kwangu mimi ni sawa. Sisi tumeambiwa mwanamke anachotaka lazima atakifanya hata kama ni kibaya. Kwa hiyo hayo tu ndio nakuwa najua mimi nataka kweli, na kwa sababu nataka, kwa hiyo lazima afanye. Hapana, si kweli. Mnatakiwa mnakaa pamoja, mnakubaliana, mnajadiliana, then mnafikia maamuzi. Amina.
So tunaona kwamba kuambatana huwa kutokuambatana kunazaa hasara, lakini kuambatana kunazaa matunda. Kuna matunda katika kuambatana. Kuna matunda katika kuambatana. Na matunda hayo ni yale ambayo tunamwangalia mwanamke anaitwa Ruth. Ruth aliolewa na mtoto wa Naomi ambapo walikufa. Walikuwa nani, Oprah na huyu akawa amekufa yule mtoto, huyo mvulana. Alivyokufa ndipo sasa yule mama akawaambia, ondokeni nyinyi muende tu mkatafute maisha yenu, kwa sababu mimi sina tena mtoto mwingine. Mume wangu amekufa, watoto washakufa na sina mtoto mwingine, hata ningesema mkae hapo mtaolewa. Nendeni tu mkatafute maisha. Lakini huyu mmoja akasema, sitaondoka mimi, nitafuatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafuatana na wewe, nitakaa na wewe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Nitakaa na wewe, sitaenda mahali. Maamuzi yale ya kuambatana na mama mkwe wake, kwa sababu aliipenda ile familia na akaona mimi wacha nikae na wao. Kwa hiyo katika kukaa na yule mama tunaona matunda yaliyokuja kuja kuzaliwa kwake. Maana alikuja akapata mume ambaye ni ndugu yake na yule mama. Yule mama alikuwa anawafukuza, anamwambia nendeni, mimi sina mtu ambaye angeweza kuwaoa. Lakini kumbe mume alikuwa bado yuko pale pale wa kuweza kumuoa. Na yule dada alipokaa pale mahali, Boazi ndio alikuja akamuoa sasa. Na Boazi kumuoa si ndio tunaona kazaa. Haya, ukoo wa Yese mpaka ndio tunakuja Daudi anazaliwa, mpaka ndio tunakuja kuona Yesu Kristo anazaliwa kupita katika mkondo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la kuambatana linazaa matunda. Kama wewe na mume wako ni mkiambatana katika utumishi, mkiambatana katika ndoa, katika hali ya kawaida, familia hiyo lazima matunda yatakuwepo. Familia hiyo lazima vitu vitaonekana. Lazima ushuhuda utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ushuhuda utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakumbuka na nishalieleza hilo kanisani, nakumbuka wakati tulikuwa tunataka naangalia hali nasema sasa hii mume wangu mimi ni mwajiriwa, mimi ndio mimi nafanya biashara, lakini biashara ni hizi ndogo ndogo. Lakini kila nikiangalia naona nataka kwenda mbali, lakini naendaje, nafikaje? Nikakaa na mume wangu nikasema tutoke mahali nataka tukazungumze. Tukaenda tukakaa mahali tukazungumze. Ndio nikamwambia mimi nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na sasa hela hamna. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba nikabidhi hela, mshahara wako wote. Mimi nitapangilia kama tunakula mchicha tule. Lakini ile target ambayo nataka tuifanye, nataka tununue gari la biashara. Wakati hizo ndo haisi ndo zilikuwa zinaanza. Tununue gari ya biashara. Haisi sasa hivi wanauza sio milioni 20 na ngapi? Wakati tulinunua kwa milioni 5 tu. Wakati huo tulinunua milioni 5. Ilikuwa inaonekana nyingi kama nini. Tukakubaliana haya. Ikawa mwisho wa mwezi akipata tu hela yake, inaingizwa kwenye akaunti yake. Mimi ndio na budget kwa ajili ya familia sasa. Kwamba hii watu wale na hela ibaki kama nilivyokuwa nimepanga. Baada ya muda fulani tunataka tufanye kitu fulani. Na tulifanya hiyo tukajidiscipline. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mkiambatana pamoja kuna kitu kikubwa mnaweza mkafanya. Wewe usijidharau ukafikiri kwamba mimi ni mwanamke kazi yangu ni kukaa jikoni na kupika ugali tu, hapana. Ama kazi yangu ni kumfurahisha mume wangu kitandani, hapana. Niseme na wewe leo kuna hazina ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Na muujiza wa mwanamume wowote uko ndani ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu tukakubaliana hivyo na ikafanyika hivyo. Baada ya mwaka mmoja hela ikapatikana ya kununua ice. Na tukaenda Dar es Salaam. Tukaja sio wakati tulikuwa tunakaa kule Moshi, tukaja Dar es Salaam na tukanunua. Na bahati nzuri tukapata, tulikuwa tunaenda kununua mmoja, lakini tulipofika pale wale watu wa ile kampuni wakasema kuna hii kama mnataka mtalipa 50%, alafu 50% kuna hiyo insurance wanaofanya wao watalipa, alafu sisi tutabaki tukilipa kidogo kidogo. Kwa hiyo tukaenda kuchukua gari moja, lakini tukaondoka na gari mbili. Kwa hiyo gari moja ikabaki ndio inalipa ile deni, gari moja ikabaki ndio inafanya kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba tulikaa pamoja, akanisikiliza yale mawazo mazuri niliyokuwa nayo. Kwa hiyo na kwa sababu ndio maana nikasema kwamba ndani ya mwanamke kuna hazina kubwa, na muujiza wa kila mwanamume uko ndani ya mwanamke. Wewe unapokaa ndani ya nyumba unakaa unasubiri kwamba mume ndio aende akalete, na yeye mume kule anahangaika anasubiri mke wangu atanipa mawazo gani?
Mke wako atasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine unaweza kuona kwamba anakuja mpaka anakuwa kitu cha ajabu, unasema kwamba mume wangu amebadilika. Ni yale anayokutana nayo huko. Sasa anapokutana nayo kule, anategemea asikie kitu fulani kutoka hapa nyumbani ambacho yeye akiona. Wewe unafikiri kwamba yeye anategemea aje akakuta ugali juu ya meza? Kuna wakati anahitaji ugali, anahitaji neno kutoka kwako, anahitaji mawazo kutoka kwetu, anahitaji aone kwamba naweza. Kwa mfano kama ni kwenye utumishi wake amefika mahali mpaka amekata tamaa, anatamani asikie neno ambalo litamvusha mahali hapo, na hana mahali pengine pa kulisikia isipokuwa kwako. Sasa wakati mmeambatana pamoja, mioyo yenu imeambatana, ataondoka hatua ambayo yuko nayo, ataenda katika hatua nyingine, kwa sababu wewe utamvusha. Amina. Katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Amina. Yeah. Tusikae tu kwamba mimi ni mama hivi, mimi ni mama hivi, alafu kisha unajua tu kwamba mimi nakaa mbele, kwa hiyo mimi hapana. Hapana. Kuna nafasi ambayo lazima tusimame nayo. Tumemwona Ruthi hapa ambaye matunda yameonekana. Haleluya. La pili, tunataka tumwangalie tena Akila na Priscilla hao hao kuhusiana na kutumika. Katika kitabu hicho cha Matendo sura ile ya 18 ambaye tumetoka hapo. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24. 18 mstari wa 24 mpaka 26 anasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia njia ya Bwana, hata Akila na Priscilla walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Umeona? Sasa hapa tunauona utumishi wao wakitumika pamoja, kwamba hakumwambia tu kwamba wewe huyu naona na matatizo, hebu mchungaji ama mtumishi, hebu kaa naye. Wote wawili walisimama wakamsaidia yule mtu. Huyu mtu alikuwa amelijua neno lakini la Yohana. Kwa hiyo alikuwa anatembelea ama anatendea kazi kile ambacho injili ambayo alihubiri Yohana. Alikuwa hajajua kwamba kuna kitu kipya ambacho Yohana ndio alikuja kukitangaza. Kwa hiyo sasa tumeshaingia katika mkondo ama hatua nyingine. Yeye akawa anahubiri kwa bidii, hakuwa anafanya makosa, ni sawa, kwa sababu alihubiri kile alichokuwa anajua. Lakini sasa hao walipotazama wakasema hapana, huyu anafanya makosa, atapoteza watu, wacha tumchukue. Ndio wakamchukua pamoja, wakaenda wakakaa naye. Kila mahali ukiangalia katika kitabu cha Matendo, ukimwona Akila unamuona na Priscilla. Ukimwona Akila unamuona na Priscilla. Yaani unaona wako pamoja kwa kila kitu. Na ndio maana hata Paulo alikuwa anatuma salamu zake, anasema kwamba wasalimiwe hao watendakazi wenzangu Akila na Priscilla, kwa sababu muonekano wao na mtazamo wao katika utumishi wao ulikuwa unazungumza utumishi wa pamoja, ulikuwa unazungumza kuambatana mioyo yao. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba watu hawa wawili waliambatana si tu kama mume na mke, lakini pia kama watumishi. Amina. Kwa hiyo kutumika pamoja kunafikisha, yani kama hivyo sasa tunasema kwamba mimi mume wangu ni mchungaji ama mume wangu ni mwinjilisti na mimi ndio mama mtumishi. Tunapotumika pamoja kuna uwezekano mkubwa kufikisha ile huduma mwisho. Yaani ule wito wa mume wangu unaweza ukafika mwisho, tukabeba ule mzigo pamoja na tukaufikisha mwisho bila kuishia njiani. Amina. Yeah. Kwa sababu unakuta ni sawasawa na watu wawili wamebeba box ama sanduku limejaa mzigo ndani tele. Kwa hiyo mnaenda pamoja, mnaenda pamoja, mnaenda pamoja mpaka mnafika mwisho mkiwa mmebeba ule mzigo pamoja. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa katika utumishi, katika kuambatana tumeona kwamba kunazaa matunda, na katika kutumika pamoja tunaona kwamba kunafikisha ule mzigo wa utumishi wa mmoja hao salama, kwa sababu mmeenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kunasababisha pia mzigo ule kuwa mwepesi. Mzigo unakuwa mwepesi sana, kwa sababu mzigo ambaye angekuwa anaubeba peke yake, mnakuwa mmeubeba wawili.
Hakuna kitu kinacholeta faraja mkiwa watu wawili. Wachana tuweke mambo ya mume na mke pembeni. Hata unapofanya kitu mkajikuta kwamba umepata mtu ambaye mnaweza mkazungumza mkashirikishana katika hilo, ule mzigo unapungua kwako, kwa sababu unakuwa kuna mahali sehemu umeumwagia mahali na yule naye anakuwa ameubeba. Lakini ukinapobeba wewe kila kitu, unabeba wewe kila kitu, unabeba wewe kila kitu, kuna mahali unafika kichwa kina block, inakuwa hakiwezi kufanya kazi tena. Na mzigo wowote unapoubeba wewe mwenyewe unaweza ukakuangusha hata wewe chini, kwa sababu ule unakuwa mzigo mzito na hauna support. Lakini mkiwa wawili, hata kama utaona kwamba mzigo ule umelemea sana, sawa, ile nguvu ya yule mwingine itakusaidia wakati huo ili kuweza kupeleka kile kitu mpaka kikafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mzigo unakuwa mwepesi, mzigo unakuwa mwepesi na unaweza ukafika salama mzigo huo. Kwa maana ni kwamba utafika salama mzigo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunasema kwamba utafika salama? Tunasema utafika salama kwa sababu tuna shuhuda nyingi sana ambazo ni za watumishi wa Mungu walioishia njiani. Kwa maana mzigo ulipowalemea walikosa namna gani ya kuubeba, na matokeo yake wakabakia njiani. Sasa tunapozungumza kufikisha mzigo ni jambo moja, na kuufikisha salama pia ni jambo jingine. Na uwezo ukaufikisha, lakini mzigo ule ukawa umeshapasuka pasuka kule ndani, kama umebeba vitu vya kuvunjika. Kwa hiyo umebeba box, unaona kuna kweli kuna vikombe ndani, lakini by the time unafikisha na kufungua lile box, vipande vipande ndio viko kule ndani. Lakini unapokuwa umebeba pekee kwa sababu umelemewa, ama unautupa chini, nimechoka, unaubeba tena. Lakini unapokuwa wawili mnabeba katika kuhendo, unapokaa hivi vibaya unakwambia hebu tuweke chini kwa utulivu, pumzika kwanza, haya tuanze tena safari twende. Unafikisha ule mzigo, na ule mzigo ukifika pale, mkifungua boksi vitu viko salama ndani, kwa sababu kumepatikana msaada, yani msaada umekuwepo kwa ajili ya kubeba huu. Kwa hiyo nimesema kwamba tumekutana na shuhuda nyingi sana ambazo kama nilivyoeleza pale mwanzo ya watumishi wengi sana wameenda kona, wanaishi vibaya na imebaki kuwa siri yao. Wanaogopa kusema kwa sababu wanashindwa watatokaje hapo. Ni wachache sana huwa wanasema, wachache sana wanaungama na kusema jamani, mimi hapa niliharibu, naomba tu nisamehewe ama niongozwe sala toba ama ni kitu gani. Sasa wengine wanaume wanabakia na ule mfumo dume, kwa hiyo anabaki nalo kimya ndani kwa ndani. Sasa wewe uko na mtu ndani unafikiri kwamba uko na mtumishi wa Mungu, kumbe tayari alishaharibika. Na shetani akishamkamata mtu kwa sura hiyo ya uharibifu wa namna hiyo, ni mpaka Mungu mwenyewe aje akaseme, kama hatasema yeye. Na hilo linaweza likasababisha uharibifu kwenye kundi pia. Ama unakuta saa nyingine Mungu anaanza kuwaonyesha watu kule waliokaa, anaanza kuwaonyesha uchafu wa mchungaji wao. Na wewe umekaa ni mama mchungaji, umekaa ama hata haupo kwanza, saa nyingine hata hatujui uko wapi. Umekaa pale hujui anachokifanya mume wako, lakini kumbe kuna watu ambao wamekuwa wamesimama kwenye zamu zao wakiomba kwa ajili ya mtumishi wao. Kwa hiyo Mungu ndo anasema nao. Si unaona tatizo hilo? Kumbe wewe ungekuwa umesimama wewe kama mlinzi, isingefika kwa wale, Mungu asingefikisha kwa wale, kwa sababu anajua huyu mlinzi yuko kwenye nafasi. Kwa Mungu anapofikisha kwa wale, ina maana mlinzi kalala. Anaweza asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe macho na tuamke. Kuna vitu vingine mpaka watu wanaanza kushangaa, sasa hii nini? Sasa hii nini? Sasa hii nini? Wanakutazama wewe mama mchungaji umekaa hapo, hawakuelewi. Shangazi mchungaji hawamuelewi. Tayari kanisa linaanza kuwa na sura ambayo haieleweki. Ghafla unaanza kushangaa tu watu hao wanaenda zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna nafasi ambayo ni nyeti na ni nzito ya kuhakikisha kwamba ule utumishi wa waume zetu unafika salama, bila kujali ni utumishi wa aina gani, unafika salama. Amina. Usiishie njiani mkabaki kumuona mtumishi anasimama madhabahuni, yeye anahubiri tu, anahubiri tu, lakini kumbe alishaharibikiwa. Hapana, kwamba ushuhuda lazima ulindwe, na ili ushuhuda uweze kulindwa wa mtumishi unamhitaji mke kusimama katika nafasi.
Hakuna mtu mwingine anaweza kaja akalinda ushuhuda wa mume ambaye ni mtumishi kama sio mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nafasi ya mke na hakuna mwingine anaweza kuichukua. Hata kama kanisani kuna timu ya maombi, hawawezi kuichukua hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ya kwako, ndio maana ulikuwekwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unabaki hapo, utumishi wako ni kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe kama mama mtumishi, kazi na jukumu na, kama nilivyosema kwamba mume wako anapokuwa mtumishi na wewe ni mtumishi, jukumu kubwa ambalo unalopewa ni kuyalinda yale mafuta. Mafuta ambayo yako kwa mume wako yasije yakaisha. Yasije yakaisha. Kuisha maanake ni kwamba juu kuna funga. Maanake jinsi tunavyotoa ndivyo Mungu anavyotuongezea. Lakini sasa mbingu ikifunga kwa sababu ya dhambi, alafu yale yaliyobaki ndani ndio yanabaki ndani, mimi naendelea kutoa tu, mimi ndio mume naendelea kutoa, naendelea kutoa na hakuna yanayoingia. Sasa tunakaribisha uharibifu. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kulinda sasa kama mke, natakiwa kulinda ule mlango wa mbingu ubakie kuwa wazi kwa ajili ya kuendelea kuachilia mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nalinda mafuta ya mtumishi ama mchungaji ama na utumishi wote alionao ambaye huyo ni mume wangu. Kwa nini? Kwa sababu tunatambua ya kwamba mafuta hayawezi kufanya kazi vizuri yasipolindwa. Yaani yale mafuta yanapaswa yalindwe. Na nikisema hivyo tunafahamu kwa sababu mafuta ni Roho Mtakatifu, kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakaa na Roho Mtakatifu vizuri. Na kwa jinsi hiyo ina maana kwamba yule mwanamke ndiye anayetakiwa kuwa askari wa kukagua kila hatua na kila nyendo ya mwanamume huyo. Amen. Usikae tu kumwamini kwa 100%, mume wangu mchungaji, mume wangu si ni mwinjilisti, sijui ni kitu gani. Yule ni mwanadamu, hajavaa roho ya plastiki. Hana moyo wa plastiki, ana moyo wa kibinadamu. Na tumeambiwa asubuhi hapa kwamba hawakui wale. Hawakui kabisa. Anaweza akatoka hapa madhabahuni amehubiri, hata kabla hajatoka hapa akaingia tu aje mtu wa shetani kakaa pale, kakaa vizuri, mahubiri yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakabadilika. Akiwa hapa hapa.